Du, Harmonize ametupa tena kijembe kwa msanii Diamond Platnumz. Anasema kwamba yeye ndo msanii ambaye amebahatika kufanya kolabo na msanii mkubwa duniani ambaye ni Burna Boy, na isingekuwa yeye pia hata huyo msanii mwingine asingebahatika kufanya kolabo na Burna Boy. Anamlenga Diamond Platnumz. Tumsikilize hapa Konde Boy.
Ni nini huyu kaka jamani?
I'm the only artist with collab with Burna Boy. Burna Boy ni world artist. Yani bila mimi hata msanii mwingine pia asingefanya collab na Burna Boy.
Na umefanya naye time ambayo ipo kwenye prime.
Imagine.
Yeah.
Unataka nifanye nini? I'm the only artist can wake up this country. Wewe
Nafikiri tumemsikiliza kwa umakini sana. Sasa hiyo kauli yake unahisi imemlenga nani? Msiseme mimi napigisha shoti. Unahisi imemlenga nani hiyo kauli? Ni kolabo ya Kainama, ni kolabo ambayo wamefanya Harmonize, Burna Boy na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kusema kwamba yeye ndo msanii pekee ambaye amewezesha upatikanaji wa kolabo na Burna Boy, na isingekuwa yeye huenda hata huyo msanii mwingine asingepata kolabo na Burna Boy. Moja kwa moja anamaanisha Diamond Platnumz. Huo ndo ukweli ambao sitaki hata kuupindisha. Sasa nakaa najiuliza, jamani, hivi hichi ambacho nakifikiria mimi sijui na nyie kama mnakiwaza hicho hicho. By the way, big shout kwake, sisi tunampongeza kama ndo yeye ambaye amewezesha upatikanaji wa ile collaboration. Big shout kwake, na kiukweli ni ngoma kali. Kama hujawahi kuisikia ngoma ya Kainama, hebu ngoja nikupe kionjo.
Wambie Simba kacharara anataka msambwanda kwa Bukujero aje ainama.
Sasa naomba komenti ziwe fupi fupi. Leo nimechoka sana jamani, sijibu comment. Naomba komenti ziwe fupi fupi. By the way, mimi naitwa Bounce. Hizi ni update ambazo unazipata hapa hapa. Kwa hiyo hakikisha kila siku tunakutana hapa na kupeana update zote za kiburudani, na usiondoke na jiwe jingine pia kuhusiana na hichi hichi ambacho amekizungumza Harmonize kwenye mahojiano ambayo amefanya na Crown FM kwenye kipindi cha The Throne. Here we go, here we go, here we go now. Hey.